Mtu wa mwisho kuingia peponi anatembea, mara anaanguka, mara anasimama, anatambaa, alimradi mpaka ifikie pepo. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake mema yalikuwa ni machache, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu. Lana mimman idha adhnaba astaghfar, atujalie tu miongoni mwa wale pindipo wanapoteleza na kufanya kosa basi hurejea na hutubia. Wa yaj'alana mimman idha daa istujib, atujalie tu miongoni mwa wale pindipo wanapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala basi huitikiwa dua zao. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala in yatawallana fi dunya wal ukhra. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awe kipenzi chetu hapa duniani, awe mwongozi wetu hapa duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Yaqulu alwahidu alladhi la sharika lah, asema Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hana mshirika, asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutakia kheri sisi viumbe wake, akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kunitaka mimi Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pia fanyeni pupa katika kuitafuta pepo yangu Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo arduha, upana wake, as-samawati wal ard, ni sawa na mbingu na ardhi. Itakuwa ni jambo la huzuni sana, pamoja na upana wa hii pepo, ikawa wewe ndugu Muislamu hujapata nafasi yako katika pepo hii. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wale ambao watakosa nafasi ya kuingia peponi. Amin. Pepo hii Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza tena katika surati An-Nur kuhusu waumini, surat Al-Mu'minun kaeleza kuhusu waumini wenye sifa za kuwaingiza peponi, lakini mwishoni alisema ulaika humul warithun, hao niliowaeleza ndio watakaoirithi pepo. Ukiangalia maana ya neno kurithi, maana yake kuna mtu labda aliyekuwa ni mwenye kitu mwanzoni, lakini akakikosa, mwingine akaja kukirithi. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa wanadamu, kwamba kila mwanadamu lahu maq'adani, ana sehemu zake mbili, maq'adun fil janna wa maq'adun fil nar. Ana kiti chake kimoja peponi na kiti chengine motoni. Ukicheza tu unakaa kwenye kiti cha motoni. Ukijitahidi Allah subhanahu wa ta'ala anakukalisha kwenye kiti chako cha peponi. Ukicheza kiti cha peponi kinarithiwa na mtu mwingine, sehemu yako ya peponi anairithi mtu mwingine. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ina neema nyingi mno, ina neema nyingi mno ambazo haziwezi kuelezeka katika kipindi hiki kifupi zikamalizika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katuonyesha katika baadhi ya waja watakaopata kidogo rehema zake, bali tutamtaja mja ambaye atakuwa ni wa mwisho kuingia peponi. Katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza asema, umira almalaikatu an yukhriju minan nari man ya'budu Allah. Itafika kipindi siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaingiza walioingia peponi na waliostahili kuingia motoni, muda umepita, kuna baadhi ya watu walioko motoni walikuwa ni katika wanaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa wana madhambi yao ya hapa na pale. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika wakawatoe wale waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa wakimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa hawamshirikishi. Wataenda watamtoa mja huyu ama waje wa sampuli hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam Atuambia kwamba fayarifunahum biathari sujudi, wale waja ambao watatolewa motoni watatambulika kwa athari za kusujudu, kwa athari za kusali. Na hii pia inazidi kueleza umuhimu wa sala kwa Muislamu baada ya tauhid. Utatambulikaje kwamba wewe ni kutolewa motoni kama ulikuwa husali? Fasayarifunahum biathari sujudi, watatambulika kwa athari za kusujudu, athari za kusali. Wataangalia mapaji yao ya nyuso, viganja vyao, magoti yao, watatambua huyu kweli alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa aliteleza pakubwa. Kwa hiyo watatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith, qad imtahashu, watakuwa wamebabuka, wameungua ungua hovyo. Fayusabba alaihim ma'ul haya, Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika wawamwagie maji ya uhai, watamwagia katika maji ya uhai, na baadaye fayambutuna kama tanbutu alhabatu fi hamili sayl, wataanza tena kuota na kunawiri ngozi zao na kung'ara. Wametolewa motoni kwa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mje wa mwisho kuingia peponi huyo. Wakishatolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wayabqa rajulun baina aljannati wan nar, kutabakia mtu atakayekuwa baina ya pepo na moto. Sawa, akatolewa, lakini yani bado bado baina aljannati wan nar. Akielekezwa motoni, atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, aseme ya Rabb isrif wajhi ani nar, nakuomba Mola wangu nihurumie mimi pia, basi uso wangu uondoe motoni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake atamfanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Muslim ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu atueleza, asema malaika wataamrishwa an i'ridu alayhi sighara dhunubihi warfa'u anhu kibara dhunubihi, kwamba muonyesheni madhambi yake madogo aliyokuwa akiyafanya mja huyu, lakini madhambi makubwa yafuteni, msimuonyeshe katika kitabu chake. Ataonyeshwa madhambi yake madogo na ataambiwa siku kadha ulifanya kadha wa kadha wa kadha, siku kadha ulifanya kadha wa kadha wa kadha, katika sighari dhunub, katika madhambi madogo. Fayaqulu naam, atasema ni kweli. Wa anna lahu yunkir, anawezaje kukataa mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kila kitu kilikuwa kikirekodiwa? Atasema kweli nilifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hayo uliyoyafanya, laka makana kulli sayyi'atin hasanatan, naomba utambue kwamba kila ovu lilofanya basi tutabadilisha mahala pake tuweke jema ili upate kuingia peponi. Mja huyu atashangaa na kwa furaha kubwa, basi kabla atakuwa kaweuka, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, amiltu ashya'an la araha hahuna, lakini mbona kuna madhambi mengine mengi niliyotenda sioni hapa eh? Kwa sababu kuona sasa kasamehewa yale maovu yamebadilishwa yamekuwa mema, alafu kuna mengine makubwa yani hayapo, angetamani pia yabadilishwe ili mizani ijayo aingie peponi. Tayib, ambia amiltu ashya'an la araha hahuna, nimefanya madhambi mengi, mbona sioni? Naona umenionyesha machache tu mliobadilisha kuwa mema, mengine yapo wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam kipindi anahadithia hadithi hii, fadhahika, akacheka sana, hata badat nawajidhuhu, mpaka magigio yake yakaonekana. Na masahaba walipokuwa akihadithia, miongoni mwao ndo aliotaja hadith Abu Dharr al-Ghifari, pia akawa akicheka katika pahala hapa kipindi anahadithia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii wanaosoma mustalah alhadith wanaelewa kwamba ni miongoni mwa nau almusalsal bisifa, kwamba hadithi inapohadithiwa basi ni bora mtu ahadithie kama ilivyotolewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza mja huyu baada ya kusamehewa na alhamdulillah, mama yake kabadilishwa, maovu yakabadilisha yakawa mema, Allah subhanahu wa ta'ala atamwelekeza aanze kukutana na adhabu ya mizani. La yastawun, hawalingani.
Na hili ni swali Allah subhanahu wa ta'ala alituuliza ili tupate kuzingatia. Na sisi wanadamu tunaghafilika, lakini yatakiwa kila mtu ajitahidi kuwaza na kuwaza tena kila uchao, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamzindua na akatambue lilokuwa jema la kufanywa ili apokee zawadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mataa alhayati dunia ukilinganisha na pepo aliyotuandalia na vilivyoko akhira. Asema afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Afaraaita in matta'nahum sinin, hivi mnaonaje ambao tumewapa raha wakala wakanywa wakaburudika hapa duniani sinin, miaka mirefu, lakini thumma jaahum ma kanu yu'adun, baadaye wakaletewa adhabu waliokuwa wakiambiwa kuanzia kaburini na mpaka kiyama. Allah anatuambia wallahi ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, yale yote waliokuwa wakiburudika nayo watasahau, wala watakuwa kana kwamba hawajawahi kuonja raha yote hapa duniani. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka baada ya kutambua hizi neema, kipi kinachofuatia? Maana hizi sio story tu zinahadithiwa na mtu atoke tu kaburudika akajua kuhusu masuala ya pepo, kuna watu kadha na kadha. La, hizi sio story kama tunazohadithiwa labda mashuleni, si za paka na panya na mfalme fulani alifanya hivi. La, Allah subhanahu wa ta'ala amaanishi hivyo, bali katika haya la ibratan liulil absar, kuna mazingatio na Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia haya upate kuwaza. Fanahnu nasradu alqasasa linuqidha alkibar wala nasradu alqasasa liyanama as-sighar. Hivi visa na haya yanayohadithiwa yanahadithiwa kwa ajili akili za watu wazima ziamke na zitanabahi, lakini si kwa ajili watoto wadogo wapate kulala kama zilivyo hadithi za mababu na mabibi. Ndio tupate mazingatio, na katika mazingatio tunayapata katika maneno kama haya ni kuendea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitahidi kutenda matendo mema, kwa sababu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haitokuja tu yenyewe kujileta kwako, wewe ndio unatakiwa kuiendee kwa kujitahidi kufanya matendo mema. Allah anatuambia watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, hiyo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mlioirithi. Kwa nini? Bima kuntum ta'malun, kwa matendo mliokuwa mkifanya. Walaysa bima kuntum ta'malun, laysa bimujarrad al-amal bal bil a'mal, sio tu kwa matamanio kwamba natamani tu niingie peponi, la, ni kwa matendo utakayofanya biidhnillahi Allah atakurehemu kupitia hayo matendo uingize peponi. Udkhulul jannata antum wazwajukum tuhbarun salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Malaika watakuwa wanatolea salamu watu wa peponi, salamun alaykum, waambie udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa matendo mliokuwa mkiyafanya. Asifikiri mtu kwamba ataingia peponi tu kwa matamanio. Mtu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hajui anafaa mwaminije Allah, hajui kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hasali tayib, hana anachofanya katika khairat. Yeye yupo tu, alichobakisha labda ni jina na salamu. Basi akibatika anasali mara moja moja Ijumaa labda mpaka Idi, au anaamua leo nitasali dhuhuri, kesho nitasali asr, baadaye anatamani pia aingizwe peponi. Hadha min almuhalat, hilo haliwezekani. Bali mja anayejitambua akiangalia matendo yake huenda mwenyewe akaanza hata kuogopa kwamba huenda hayatoshi. Yale tungekuwa tunahesabu matendo yetu kama tunavyohesabu labda mali zetu na mipango yetu ya kidunia, huenda tungelikuwa na nafasi njema sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo mtu akisali swala tano, najiona alhamdulillah ashamaliza ibada zote. Kidogo akiwa pia ni muwahid na ana shirki, anaona alhamdulillah pepo anayo. Hahesabu labda kuna sehemu kakosea, labda swala yake haijatimia, labda arudi aipitie aisome vizuri, udhu wake la hajali. Unakuta mtu labda alichokaririshwa udogoni ndio hicho hicho, hajazingatia, labda nilikuwa na kosa fulani nikitamka katika maneno ya sala, labda al-Fatiha si la yubali. Anaona yupo perfect sana, wala hana haja ya kuzingatia, la, yani yeye anaenda tu anasali, anainama, anasujudu. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allah anatueleza hii aya ilivyoshuka, masahaba walikuwa wakiogopa kwamba kuna watu watakaoingia peponi, katika sifa zao ni kwamba wanafanya wanayofanya, lakini bado wanahofu kwamba yamekubaliwa au hayajakubaliwa. Tayib, wanahofu, si kwamba akisali na mashaallah hilo limekwisha, la, anasali anatoa sadaka, lakini juu yake anamuomba Allah aikubali, na anahofu imekubalia au haijakubaliwa, kwa sababu hatuna uhakika matendo aliyofanya yamekubaliwa au la. Hakuna mwenye uhakika. Hiyo jambo la kwanza katika kuhesabu matendo yako. Lakini jambo la pili katika kuhesabu matendo yako, tuchukulie labda umeswali swala tano, asijakubaliwa swala tatu katika swala zako tano, kwa sababu hili jambo si kwamba ni zito kutokea, jepesi sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal na Umar bin Khattab radhiallahu anhu alituambia kwamba mtu anaweza akasali 60 sana, miaka 60 au 40, walam tuqbal lahu sajda, anasali miaka 60 lakini hajapata hapo kukubaliwa sijda hata moja. Mtu anaweza kuona annahu gharib, kwamba ni jambo jipya anasali sikubaliwe. Laisa bigharibi. Kwa nini? Labda hajui kusali vizuri, labda hakusali kwa ikhlas, labda tayib. 60 sana. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasali unakuona kila siku unakuja masjid, lakini hujakubaliwa hata sijda moja. Na kuna watu hayo hawazingatii, maskini. Mtu kama huyo ndo utamkuta hata ile kusali labda kablia walau hata mara moja, anaona yani uzito sana, yani wiki nzima inapita hajasali kablia hata hiyo, wala baadia hata hiyo, wala witra hata mara moja, wala usbua hajasali. Akisali tu ile fardhu, unaona mashaallah, kila kitu kwisha, Uislamu kwisha, sali zangu basi, zangu kazi na sali kwisha, zangu na sali kwisha. Kuna mambo mengi ambayo unahitajia kujiandalia kwa ajili ya kujiokoa na kwa ajili ya kuingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, mtu unafanya matendo mema, alhamdulillah, lakini wangapi tunaowakosea? Madeni tuliokuwa nayo, na madeni siku ya Kiyama hayatolipwa kwa shilingi au dolari. La, Mtume anatuambia siku hiyo ni siku ambayo la dinara lahu wala dirhama. Hakuna mtu bana, nilikosea nitakulipa, au nilikudhulumu kiasi cha fulani nitakulipa hapa. Siku ya Kiyama hamna. Siku hiyo ni kuchukuliwa matendo yako mema na kuzidishia matendo mabaya wengine kama mema ya kupishia. Mtu anamdhulumu mtu, anamtukana mtu, anamsengenya mtu, wala yubali. Huenda swala ulizosali leo tano, kuna swala za madeni nne, una swala hiyo moja, zote nyingine ni madeni. Lakini wangapi wanaopata hii tasawur, hii imagination? Wachache sana. Anaona akisali swala ni zake. Huenda umesali lakini umewasalia watu. Huenda umetoa sadaka milioni labda 10, ingawa sadaka kubwa, lakini yote ni negative, ni deni siku ya Kiyama. Huenda umesoma Qur'an juzu nzima, lakini karatasi 10 zote ni za mtu mwingine, huna hata hiyo. Umesoma Suratul Kahf, ni deni, ulimsengenya mtu huku mtaka msamaha. Tamam. Lakini wengi hatuyawazi haya. Ukianza kuyawaza hayo kidogo ndio utajua kwamba kumbe pepo si jambo jepesi kama linavyoonekana hivyo. Hitajia kufanya amal nyingi. Ukifanya amal waza, hii nimefanya labda kwa ajili yangu, nimesoma juzu moja, ngoja nimsomee mtu mwingine nusu juzu. Nimesali sala ya dhuhur, ngoja nisali qabli, ngoja nisali baadia nne kwa ajili ya Ya mtu mwingine kutembea kuelekea pepo ilipo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba atakuwa yahbu wa yakbu marratan wa yamshi marratan, mtu wa mwisho kuingia peponi anatembea, mara anaanguka, mara anasimama, anatambaa, alimradi mpaka ifikie pepo. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake mema yalikuwa ni machache, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu. Anaanguka, mara moto mguse, mara umwache. Akifika mbele, kabla hajaingia peponi na moto kauacha nyuma, iltafata ilaiha, atauangalia moto aseme alhamdulillahi alladhi najjani minki, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kaniokoa na wewe moto jahannam. Kwa kweli a'tani Allah subhanahu wa ta'ala kanipa ma lam yu'tahu ahadan min al-awwalina wal akhirin, kanipa neema kubwa ambayo hajapata kuipata yeyote aliyetangulia ama yeyote katika walimwengu. Neema kubwa hii, kwa sababu bado hajaona labda wengine walivyopata, ndio wanaonja kidogo raha kidogo, katoka katika moto jahannam. Anafikiri kwamba yeye ndio katoshelezewa neema zote kwa kutolea tu motoni, hata bado hajaingia peponi. Anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anasema akapewa neema ambayo hajawahi kupewa ahadan min al-awwalin wala al-akhirin. Bainama huwa kadhalik yukta lahu bishajarati, Allah subhanahu wa ta'ala atamwonyesha mti mbele yake. Akiona ule mti basi atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, adnini min hadhihi shajara, naomba unipe ruhusa unisogeze karibu ya huu mti, fala astadhillu biha, ili nipate kivuli chake, wa ashrabu min maiha, na nipate kunywa katika maji yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kwamba nikikupa unachokiomba, huu mti nikikupa, niahidi kwamba la tasalni ghairaha, hutaniomba tena chengine. Atambia la, wallahi Mola wangu sitokuomba chengine kabisa, sitokuomba chengine. Fayadhuruhu rabbuhu, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa udhuru kwa sababu amekutana na kitu la sabra lahu alayhi, hana subira nacho, yani hawezi kujizuia. Basi Allah atampa, atakula katika ule mti, atapata kivuli, atakunywa maji. Baadaye atatembea aende mbele, akutane na mti mwingine ahsana min alula, uliokuwa bora kushinda uliotangulia. Atamwomba tena Allah subhanahu wa ta'ala, basi nakuomba unipe katika huu mti. Allah atamwambia hukuniahidi wewe kwamba hutoniomba chengine? Sema basi tu nisamehe. Fayadhuru rabbu, Allah atampa udhuru, basi atampa kula katika huo mti, la haraj, napata kivuli chake, tulia kidogo, afu tendelea. Baadaye ataendelea, anakutana mti mwingine upo mbele yake, atamwomba tena Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nakuomba nipe katika huu mti pia, naona ni bora kushinda ile iliyotangulia. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia sawa, hamna neno, nenda kunywa maji pale, kula, pata kivuli, pumzika kidogo, uburudike. Huyu ni mja wa mwisho kuingia peponi. Atafika pale, kabla hajaanza kula katika ule mti, fayasma'u aswata ahli aljanna, ataanza kusikia sauti za watu wa peponi. Hasa ndo anazinduka, kumbe kama vile nilikuwa nipo kwenye yani bakshishi tu, watu washa enjoy kule, mimi nipo hapa tu kwenye miti hii na subhanallah, atashangaa. Sasa hivi raghba yake itakuwa hataki tena mti, atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah, basi niingize peponi, nimesikia watu peponi wanazungumza, wana enjoy, marafiki, ikhwa, kumbe raha ipo mbele, mimi naghurika na hivi vitu vidogo. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia sawa, nenda ingia peponi. Fayatiha, ataingia pepo, fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea picha fulani kana kwamba pepo imejaa. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a. Atarudi tena nyuma, amuulize Allah, mbona nimefika peponi pepo imejaa, nafanyaje mimi? Allah atamwambia rudi, kaangalie, kujiangalia vizuri. Atarudi mara ya pili, fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, pia atapewa picha kana kwamba pepo imejaa. Atamwambia Allah, vipi imejaa tena? Nimerudi mara ya pili imejaa. Anamwambia rudi tena, hujaangalia vizuri. Atarudi tena mara ya tatu, vivyo hivyo, ataona pepo imejaa. Atamwambia wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, pepo imejaa, mimi sina pa kuingia hapa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atacheka. Tayib, Fayadhhak rabbul alamin, atacheka Allah subhanahu wa ta'ala bima yaliqu bijalalihi, bima yaliqu bijalalihi, kulingana na izza yake. Na cheko la Allah subhanahu wa ta'ala si kama cheko la viumbe vyovyote. Tayib, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tunathibitisha kwamba atacheka, wa hadha min sifatihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa pia alikuwa akicheka hata tabdu nawajidhuhu, mpaka magio yake yanaonekana. Akicheka mja huyu atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ataskharu bi? Allah subhanahu wa ta'ala, unanicheza shere? Atadhaku bi, unanicheka Allah? Wa anta almalik, na wewe ni Mola. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mfalme, wa anta rabbul alamin, kwani unanifanyiaje hivi? Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia hapana, sikucheki, lakini qadirun ala ma ashau, lakini mimi na uwezo wa kufanya nitakacho, lakini qadirun ala ma ashau. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza atarda, je, unaridhia nikupe ad-dunya wa ma fiha, nikupe dunia, yani mfano wa dunia na vyote vilivyomo? Atamwambia ndio. Atamwambia fa inna laka ad-dunya wa ashrata amthaliha, basi utapata dunia na mifano yake 10, yani dunia mara 10. Anamiliki mtu huyu mmoja, anamiliki mtu mmoja. Wa hadha akhiru man yadkhulu aljanna, na huyu ni mtu wa mwisho kuingia peponi. Hii tasawurun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuchorea picha mtu pate kuona neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilivyokuwa kubwa. Kama mtu wa mwisho kuingia peponi hali yake ndo hii, itakuwaje mtu wa kwanza? Itakuwaje wakati? Itakuwaje waliotangulia ambao hata hawakuonjeshwa katika adhabu za moto? Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katutakia waja wake, na hatubidi tumombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kuipata neema hii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akiomba kwamba Allahumma inni as'aluka na'iman la yanfad, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala unipe neema ambazo haziharibiki, hazina mwisho, la yanfad, wa qurrata aini la tanqati, na pia unipe kitulizo cha macho yangu ambacho hakikatiki, wa hiya aljanna, nayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua nyingine akawa akiomba, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, as'aluka an-na'ima al-muqima alladhi la yahulu wa la yazul, na kuomba neema zako Allah subhanahu wa ta'ala al-muqim, ambazo ni za daima, la yahul wala yazul, hazibadiliki kwamba zikawa mbaya, wala yazul, wala haziondoki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kumuingiza peponi, bali akatuhimiza tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutuingiza peponi, na akatuambia idha sa'altumul janna, mkimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuingizwa peponi, basi muombeni al-firdaus al-a'la, muombeni awaingize al-firdaus al-a'la. Huenda labda matendo yetu hayastahiki, lakini birahmatillahi huenda akatuingiza al-firdaus al-a'la. Akishajua mambo haya, al-aqil, mtu mwenye akili timamu, fahal lahu an yastabdila albaqiyata alazima bilfaniyati alhaqira, je, kweli inaingia akilini mtu kuuza akhira yake kwa dunia yake, kwa mambo yaliyopo hapa ya mghuri miaka 60 70 azeke afe, alafu akasirike akhira? La yuqal, hii haingia akilini kwa kweli, kwa neema hizi atakazopata mtu peponi biidhnillah. Kwa mtu wa mwisho tukupata dunia mara 10, neema iliyoje! Mtu mwenye akili atakiwa azingatie akhira yake, azingatie kwamba hapa panahitajika nguvu na bidii ili nipokee thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqihi kama matta'nahu mata'a alhayati ad-dunya thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdarin. Hivi kweli inaingia akilini mtu ambaye wa'adnahu wa'dan hasan, tumemwahidi ahadi nzuri, ahadi nono, malipo mazuri sana, fahuwa laqi, na ni uhakika kwamba atakutana nayo.
Kama matta'nahu mataa alhayati dunya, analingana na huyu ambaye basi kapewa tu mataa alhayati dunya mafupi, alafu wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ijma'na ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد في كل وقت وحين. وأقم الصلاة. Nimetoa sadaka labda 2000, ngoja niongeze hata 200 kwa ajili ya deni, labda huenda likawepo. Na kuna watu wengine tunawakosea maskini kwa sababu ni wanyonge, wala hata hawaonyeshi kinyongo, hawaonyeshi kinyongo. Nakuta labda mtu ana mfanyakazi wake ni bosi, anajiona bosi kubwa, anamkosea mfanyakazi kwa sababu anaogopa kazi yake kuharibika, wala hamsemi, hamjibizi, anasema sawa, usijali bosi, lakini dhulmu umemfanyia kwa sababu hajalalamika. Wewe unafikiri kwamba hujamkosea, kwa sababu anachelea kazi yake kuharibika, afukuzwe, atalisha nini familia, maisha yake ataendeshaje? Sema sawa, usijali, ndio fanya kosa fulani, sikupi mshahara mwezi huu, lakini kosa ukilipima na mshahara wake havilingani, ni kama kumkomoa tu, unamkomoa hivyo, sawa, usijali, sawa, nitarekebisha nini hata usiponipa. Dhambi hiyo. Lakini kwa sababu mtu haonyeshi, nafikiri upo salama. Natakiwa tutende matendo mema kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na zikija mawasimul khairat, ndio atakiwa tena uongeze bidii, kama Dhulhijja, kama Ramadhan, alashhurul hurum, miezi mitukufu, ongeza bidii, kwa sababu hicho kipindi cha misimu hiyo ya kheri huenda ndo misimu bora ya kulipa madeni yako. Na ukiichezea misimu hiyo, sijui utalipa wapi madeni yako tena. Tamam, sijui, kwa sababu siku nyingine hizi ni thawabu za kawaida tu, ila kipindi cha misimu kama Ramadhan, Ashru Dhulhijja, miezi mitukufu kama uliotoka Muharram, ndio kipindi cha kutenda matendo ambayo yana thawabu kubwa mno, huenda zikafunika yale madeni yetu na mapungufu yetu, na huenda tukaingia peponi biidhnillahi azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka hilo tulijue, akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tukufu asema, inna sil'ata Allahi ghaliya, atakiwa mjue kwamba bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ghaliya, ni ghali mno, ni thamani kubwa. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, jueni kwamba bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo, si kitu cha kuchezea, ina thamani kubwa, ni ghali mno. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza tupate kujua thamani yake labda ipoje. Asema katika surati Tauba, asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah subhanahu wa ta'ala kanunua kutoka kwa waumini, kanunua kutoka kwa waumini kwa kutumia kitu gani? Kwa kutumia anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bimuqabil awape nini? Aljanna. Mtu kununuliwa kwa ajili ya pepo unaita jambo dogo? Nafsi yake akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili apate pepo, mali yake akaitoa ili apate pepo, mali nzima ni kitu cha thamani. Hakuna kitu ambacho kina thamani kama hiyo hapa duniani, kwamba wewe uuliwe au ujitoe muhanga kwa ajili ya kitu chochote hapa duniani, utakuwa ni mjinga. Kama sio pepo, utakuwa ni mjinga. Na wapo watu wanafanya hayo mambo, mtu anajitoa labda kwa ajili ya mambo ya siasa, mambo si, anauliwa. Subhanallah alazim. Nasema damu yake hadarun, yani bure, imemwaga bure. Tamam, hiyo ni thamani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatueleza kuhusu thamani ya pepo, akasema wa mawdi'u sauti ahadikum Fil jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, sehemu ya kuweka tu kijifimbo peponi, ile sehemu ya kuweka kifimbo hicho peponi, wallahi ni kheri kushinda dunia na vilivyomo. Yani sehemu ambayo mtoto hawezi kukanyaga, sehemu tu inalingana labda kama vidole vyangu viwili, mtu hata mtoto mdogo hawezi kukanyaga akasimama hivi. Kupata chuchu kisehemu, hatusemi kiubaraza, kisehemu hicho ni kheri kushinda dunia na vilivyomo. Hiyo ni thamani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupata neema hiyo, na kutenda matendo mema, na watu wengi tunayajua. Allah anatuambia limithli hadha falyamalil amilun, kwa kupata neema hii ya pepo basi tendeni matendo mema. Falyamalil amilun. Najua kwamba hakuna atakayekusaidia katika kutenda matendo mema, ni wewe mwenyewe na nafsi yako, ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisimama katika kilima akawaita watu wa Makka, akasema ya ma'shara Quraish, enyi watu wa Quraish, tendeni matendo mema, anqidhu anfusakum, jiokoeni kutokana na moto, inunueni pepo, isharu anfusakum min Allah, inunueni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, hakika mimi Mtume Muhammad pamoja na usharifu wangu na utukufu wangu sina nitakachowasaidia mbele ya Allah, kwamba mimi nimetenda matendo mema nichukue yangu nikupewe kwa sababu wewe ni Mkuraishi mwenzangu. La. Akawaita koo zake, ya bani Abdi Manaf, bani Abdi al-Muttalib, fanyeni matendo mema, la ughni ankum min Allahi shay'a, sina nitakachowapa siku ya Kiyama. Wewe kama umesali swala yako moja ndio hiyo hiyo, hutopata ya mwingine kwa mtu mwingine, hata awe mwanao babako. La ughni ankum min Allahi shay'a. Bali akaanza kuwaita hata watu mahususi kwa majina yao, akasema ya ammatu rasulillahi Safia, ya Safia, ewe shangazi yangu Safia, nakwambia tenda matendo mema, mimi sito kufaidisha chochote siku ya Kiyama. Mpaka jina la mwisho kipenzi chake akamuita ya Fatimatu binta Muhammadin, ewe binti yangu Fatima, kipenzi changu, salini min mali mashiti, niombe chochote katika mali zangu nitakupa, katika mali tu nitakupa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, Fatima alirithi, kuna kiwanja alirithi na kadhalika. Asema niombe chochote katika mali zangu nitakupa, lakini jua siku ya Kiyama, la ughni anki min Allahi shay'a, sina nitakacho kufaidisha mbele ya Allah. Huyu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Seuze sisi nafsi yako wewe mwenyewe yatakiwa uiokoe, na katika akili na kujionea huruma ni kutenda matendo mema na kujitahidi kuharakisha ili uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillah hamdan hamdan wa nashkuruhu shukran shukran wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha katika hadithi tukufu, anatuambia man abtaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Siku ya Kiyama watu watakuja na matendo yao mema. Utatamani matendo ya baba yako, utatamani matendo ya mwanao, utatamani matendo ya ami yako, lakini Mtume anatuambia man abtaa bihi amaluhu, yeyote ambaye matendo yake hayatompa daraja ya kuingia peponi, lam yusri' bihi nasabuhu, basi matendo ya nasaba yake hayatomsaidia chochote. Utabaki tu kiangalia baba yako ana matendo mema hayo, anaenda nayo, kahesabiwa mashallah mtu wa peponi, hakupi hata thumuni, hakupi hata punje. Lam yusri' bihi nasabuhu. Tujitahidi kufanya matendo mema ili tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana akatuambia la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, usidharau chochote katika wema, kitende. Kama ni istighfar fanya, jitahidi, jitahidi.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee uvivu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe azma ya kuendea pepo, kufanya matendo mema. Hili sote tunajua kwamba sio jambo jepesi sana, lakini ni jambo ambalo kwa kweli linastahiki nguvu zetu kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wetu wote tutakaokuwa nao. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo zenye kuzingatia yaliyokuwa mema na kuyafanya. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala an yudkhilana jannatihi jannati an-na'im. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan 'alayna fanadilla wa nashqa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka ma 'abadnaka haqqa ibadatik